Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ya 2021 umekuwa mwaka wa kipekee sana kwa wapenzi wa soka hususan mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club ambayo leo imeandika historia ndani ya misimu mitatu. Wameweza kuingia hatua ya makundi kwa mara ya pili. Naweza kukumbuka mara ya mwisho kuingia hatua hiyo ilikuwa ni msimu 2018-19, wakiweka historia ilikuwa ni Disemba 23, 2018 wakiwatoa Nkana kwa jumla ya mabao 3-1 na matokeo ya jumla yalikuwa ni 4-3 na iliwanufaisha Simba kufuzu moja kwa moja kuingia hatua ya makundi ambayo ilienda kukutana na JS Saoura, Al Ahly na AS Vita. Leo tarehe 6 Januari 2021 Simba wanaandika tena historia. 2018 yalikuwa ni mabao ya Jonas Mkude ambaye leo hakuwa sehemu ya kikosi, Meddie Kagere na Clatous Chota Chama, lakini leo amekuwa ni Erasto Edward Nyoni, Shomari Kapombe sambamba na Clatous Chota Chama, lakini John Raphael Bocco aliandika bao la tatu. Simba wameibuka na ushindi wa mabao 4-0 wakiitoa Platinum ya Zimbabwe ambayo mchezo ule wa kwanza uliisha kwa bao 1-0 na leo kufungwa kwa mabao 4-0 na jumla matokeo kuwa ni 4-1. Simba wamefuzu hatua ya makundi, lakini katika mchezo huo kulikuwa kuna matukio ambayo kidogo yalikuwa ni ya kustaajabisha sana. Moja ya tukio ilikuwa ni swala la wachezaji wa Platinum kushuka katika vioo vya basi, yani walikuja na basi yao aina ya Costa pale, lakini hawakushukia katika ule mlango ambao kwa kawaida watu huwa wanashuka, waliamua kutokea madirishani. Lakini tukio ambalo liliteka taswira kubwa kubwa katika mchezo ni tukio la moja ya shabiki anayedhaniwa kuwa ni sehemu ya mashabiki wa Simba kwenda katika goli kwa kuna paka mweusi pale. Jambo hilo pia lilihusishwa na imani za kishirikina kama ambavyo lilihusisha tukio la Platinum kushuka katika vioo vya basi ambalo walikuja nalo katika uwanja wa Taifa pale, katika uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho kimeibua hisia kwa watu ni namna ambavyo Bernard Morrison alivyokuwa akishangilia na kusema kwamba yeye ni moja ya mashabiki wakubwa wa Simba, yani yeye ni Simba moja kwa moja, si tu kwamba ni mchezaji bali ni shabiki. Na hili lilijidhihirisha mara baada ya Simba kupata mkwaju wa penalty, aliweza kuvua mpaka fulana ile jezi yake ya juu na akionyesha kushangilia moja kwa moja. Kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja ni miongoni mwa matukio ambayo yameleta taswira kubwa. Simba wanaingia katika hatua ya makundi na wanainufaisha nchi kwa ujumla kupata nafasi nne za uwakilishi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika zikiwa mbili, lakini kombe la shirikisho zikiwa mbili, na hiyo inakuwa ni faida kwa nchi kwa ujumla, lakini ni faida ya soka la Tanzania kwa ujumla na ligi kuu soka Tanzania bara ambayo ndiyo Simba wameendelea kuwa mabingwa kwa mara tatu mfululizo, na safari hiyo wameendelea kuonyesha ule ubingwa ambao wako nao. Hii ni Alama Online TV. Kitu cha msingi ni kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili upate taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinakujia. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, na hii ilikuwa ni moja ya madimba yangu.